Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tuko na Maufundi kwenye usiku wa Gema hapa Mlimani City ambako ni uzinduzi wa series mpya au movie mpya. Brother Maufundi, heshima yako.
Ah, safi.
Mambo vipi?
Fresh.
Adimu sana kuonekana katika waigizaji ambao ni adimu kuwapata, wewe ni namba moja.
Ndo ninavyopenda.
Eh?
Napenda kuwa adimu.
Mambo vipi lakini?
Fresh kabisa.
Okay. Pole sana kwa sababu Tanzania tuna habari ya msiba na
Ngoja tudansi kule bosi atuone. Oa baba, hana shida kakaangu.
Okay, pole sana kwa sababu Tanzania tuna habari ya msiba na msiba wenyewe unawahusu nyewe waigizaji.
Ndio, ndio. Ni kweli, tunashukuru tumeshapoa. Ametangulia mwenzetu, sote kwa Allah tutarejea kwa sababu duniani tunapita. Dunia tunapita tu hapa. Kullu nafsi dhaikatul mauti. Naam.
Umepokeaje habari ya msiba wa Mzee Pembe?
Huwezi ukapokea habari ya msiba kwa furaha. Kwa hiyo obvious mimi nimeipokea kwa majonzi kwa sababu alikuwa mwenzetu. Hasa sisi wa comedy ni mtoto wa karibu, alikuwa mshauri wetu, alikuwa baba yetu, alikuwa mkongwe kwenye tasnia, ni moja kati ya malegend ambao wameifanya sanaa ya uchekeshaji ifike hapa ilipo. Kwa hiyo mnapoondokewa na mtu kama huyo, manake mmeondokewa na mtu muhimu sana. Nimeipokea kwa majonzi makubwa sana taarifa ya msiba wake.
Ulipokea taarifa ya msiba ukiwa wapi na ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa kikaoni katika vikao vyetu vya sanaa, ndo tukapata hiyo taarifa ya msiba. Kila mmoja alishtuka kwa sababu hatukuwahi kupata taarifa ya kuumwa kwake. Kwa hiyo ilikuwa kama ni taarifa ya ghafla sana ya msiba tumeipata. Naam, ilitushtua.
Okay.
Naam.
Kupata taarifa kustusha kama hii hapa kwako kama mwigizaji inakufundisha nini kwa wewe na jamii yako pamoja na waigizaji wenzio?
Tufanye makorokoro yote, tufanye vurugu zote za kidunia, lakini tukumbuke kwamba kuna Mungu. Kwamba ametuleta na anapotuhitaji muda wowote anaturudisha kwake.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa tutendeane mema, tusichukiane, tusapotiane. Unajua kikubwa
Bosi anakuulizia, achana kuuliza serious.
kikubwa ambacho Mungu ametuleta duniani sio kuja kuchekesha, sio kuja kucheza mpira, sio kuja kuimba, ni kumwabudu yeye. Kwa hiyo mnapokutana na situation ya aina hii ni kama ukumbusho kwamba Mungu yupo, mnatakiwa mumrejee kwa kufanya ibada ambayo hasa ndio imetuleta. Hivi vitu vingine tunavyovifanya ni katika kutafuta riziki tu.
Sawa sawa.
Naam.
Okay, kama Maufundi, mzee unamkumbuka sana kupitia kitu gani?
Mzee bwana alikuwa na neno lake moja lile la yani, nilikuwa nalipenda yani yani. Mzee Pembe, Mungu amrehemu. Alikuwa mmoja kati ya wazee wacheshi sana. Alikuwa rafiki wa kila mtu. Alikuwa mshauri pia. Kiukweli tutamisi sana Mzee Pembe. Naam.
Okay, kama mwigizaji labda tayari una taarifa za kwamba msiba uko wapi na mzee atazikwa lini?
Na mzee atazikwa kesho na atazikwa maeneo ya kwake alikuwa akiishi Yombodovya, CCM.
Okay.
Ndio maeneo ambapo msiba utakuwepo. Yeah.
Kama unavyosema kwamba taarifa imekuwa ya kushtua sana kwa sababu Watanzania hawakuwa na habari zozote za kuugua au magonjwa ya Mzee Pembe.
Ndio.
Nini haswa ambacho ilikuwa ni changamoto kwa mzee mpaka mauti ukamkuta?
Mwanzo kabisa nilisema kwamba nilipata taarifa, nilishtuka kwa sababu ilikuwa kama taarifa ya ghafla kutokana na sikusikia taarifa ya kuumwa kwake. Kwa hiyo mimi pia kwenye upande wa kuumwa kwake ni maamuma kama wewe.
Sawa sawa. Okay. Unaona kwamba Bongo Movie au comedy inaenda kumiss kitu gani sana?
Kwa sababu Mzee Pembe alikuwa ni mmoja kati ya wazee malejendari kwenye sanaa yetu. Unajua mzee ameanzia kwenye kibisa yule, sanaa za jukwaa.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo manake sanaa ya Tanzania hususan katika masuala ya drama na comedy, pengo kubwa sana. Wazee wanaondoka.
Nini wito wako kwa waigizaji wenzio?
Tupendane. Tupendane. Uwezi ukaifagilia, lakini ili uifagilie sehemu iwe safi lazima uziunganishe chelewa ziwe nyingi kutengeneza fagio.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ushirikiano ndio kila kitu. Yeah.
Asante sana.
Karibu sana, hapa ndio kwetu, kule tulipanga tu.
Okay. Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe.